Nimeweza kurejelea baada ya takriban miezi kama mbili tatu hivi, nimeweza kujipata mashakani, manake nimejipata shughuli tu ni za mazishi. Ukipenda nimeweza kufiwa na watu wa karibu sana, na nimeweza kusema yote aliyejiweza kujitoa yeye, kutoa fedha zake, kujihodha yeye mwenyewe ili hii mambo yote iweze kurudi nyuma. Nasema Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na kuwazidishia. Wakati wote utakuwa unahitaji hitaji lote linahusikana na umati, usije ukawa siku hata moja ukakosa. Let me tell you something. Wakati umesaidia mtu, wakati umeattend mahali, we nenda na unende zako. Hii ndio tunasemanga tenda wema nenda zako. Let me tell you something. Wakati umetenda kitu, hakuna kitu kwa hii duniani ni cha bure. Wacha nikuambie ukweli wa mambo. Leo ni mimi, kesho ni wewe, na maybe mimi umesaidia, si mimi nitakusaidia kesho. Ya kushangaza ni kuwa siku hiyo utakapohitaji hitaji la watu, utakapohitaji hitaji la pesa, utakapohitaji hitaji la kusaidiwa, let me tell you something, ile akiba ulikuwa umeweka, Mungu hawezi sahau. Anaendaga nakumbuka, "La, niko na ahadi ya mtu fulani." Yule aliye karibu ndiye anatumangwa ili aweze kukusaidia. Kwa hivyo mimi sina mengi, manake hata kinywa changu hayawezi kukuambia vile umefanya, hayawezi kuambia Mungu vile amenisaidia, lakini huyu huyu tu Mungu aonaye katika siri, aonaye katika roho zetu, anajua roho yangu iliyo na furaha tele. Niseme nini? Ila niseme ubarikiwe, na wakati wote utakapokuwa na hitaji, Mungu aweze kukutumia mtu wa kukusaidia. Huyu ni yule tu wenye anasemanga chochote kilicho na mwanzo lazima kiwe na tamati yake. Basi hadi siku ijayo sitakosa mambo mengine. Bye until next time.